Kinachoweka peupe utendakazi wa viongozi wetu na kuuliza maswali magumu bila uoga wala kupendelea kuhusu uongozi tunaotaka. Uongozi bora. Kenya Leo.
Barabara kabisa mtazamaji, ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji wa KTN News na msikilizaji wa Radio Maisha popote ulipo, tunatumai kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi ukiwa ni wa Julai mwaka 2017. Taifa la Kenya limesalia na siku 30. Popote pale ulipo, takana ufahamu tumesalia na siku 30. Kampeni imeshika kasi, inaendelea kutoka pande zote, kila mgombea yuko viwanjani hivi sasa, na bila shaka ni wajibu wetu kama chombo cha habari kukuarifu na kile kinachoendelea. Tunakutengenezea mjadala kuhusiana na kipindi siku hii ya leo. Mtazamaji, wiki hii kwanza kabisa, kabla ya kuendelea na mjadala wetu, kifo cha hivi punde cha waziri wa masuala ya ndani mwa nchi Jenerali Joseph Nkaissery kimebadilisha mijadala na mawazo ya Wakenya, ikiwemo mijadala ya siasa. Kwa sasa uchunguzi unaendelea kuhusu kifo hicho na ni vyema kwa Wakenya kusubiri ripoti rasmi. Hatutoingia ndani hivyo, lakini hata hivyo athari za kifo hicho kwa usalama msimu huu wa kampeni ni mojawapo tu ya maswala ambayo tutasema ndio maswala makuu ya kujadili kwenye Kenya Leo siku hii ya leo. Kwanza lakini tunaangalia jinsi uamuzi wa Mahakama Kuu hapo siku ya Ijumaa ambao ulikomesha uchapishaji wa karatasi za uchaguzi wa urais. Je, utaathiri vipi maandalizi ya uchaguzi mkuu? Kampuni ya Al Ghurair kutoka Dubai kule UAE imetakiwa kuendelea kuchapisha karatasi za nyadhifa nyingine, lakini sio zile za nafasi ya urais. Je, hali hiyo mtazamaji, imeathiri vipi mpango wa tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi katika siku 29 ama 30 kutoka sasa? Mtazamaji, hii ndiyo mada ambayo itatufungulia kipindi chetu siku hii ya leo, na bila shaka hapa studio tunao wageni wetu ambao tayari wamefika siku hii ya leo ili kusukuma gurudumu hili la Kenya Leo. Kwanza kabisa ninaye kiranja katika Jubilee kwenye upande wa seneti, Seneta Beatrice Elachi ambaye kwa sasa pia anapigania nafasi ya Dagoretti ya Kaskazini kama sijakosea. Karibu sana Mheshimiwa Elachi. Ninaye kamishna wa IEBC Margaret Mwachanya, karibu sana vile vile, na mtetezi wa masuala ya sera katika ODM Dennis, karibu sana Dennis Anyuka katika studio zetu siku hii ya leo. Karibuni nyote. Mtazamaji, kumbuka pia wewe unaweza kushiriki kwenye kipindi hiki kutuma ujumbe wako. Kumbuka ni KTN News na vile vile kwa ule msikilizaji wa Radio Maisha kwenye mjadala huu, na ndio tunauliza, je, uamuzi wa mahakama Ijumaa iliyopita utatatiza mpango wa uchaguzi au la? Unadhani ule uamuzi ambao uliweza kufanywa siku ya Ijumaa utatatiza ratiba ama mpango wa uchaguzi ama la? Unaweza tuma jibu lako la ndio au la kwa nambari 22155 au 22277, alafu tutakuwa tukisoma kauli zako wakati wa kipindi hiki kinapoendelea na hata kutamatisha. Kumbuka pia kwa wale ambao wako kwenye ile mitandao ya kijamii, unaweza kutupata Facebook pale kwa Radio Maisha, unaweza kutupata kupitia mtandao ule wa Twitter at Radio Maisha at KTN News, bila kusahau pia at Alimanzu pale nimeweka swali, unaweza jibu na tutachukua hisia zenu wakati tunapoendelea na mjadala wetu. Mtazamaji, basi kutufungulia mjadala huu wa leo ni kwanza wacha ni kukumbushe na uamuzi uliotolewa na kikao cha majaji watatu katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi, ambao walipoiamuru tume ya IEBC kutangaza upya zabuni ya uchapishaji wa karatasi za nafasi ya urais. Hebu tusikize kauli hiyo.
Issue an order of certiorari removing into this court for the purposes of being quashed the decision of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, awarding the tender for the printing of the election materials, including ballot papers for the presidential election scheduled for the 8th August 2017 to the first interest parties hearing, which decision is hereby quashed.
We find that this court not only has jurisdiction, but it will be an abdication of its constitutional mandate to hold otherwise.
Mtazamaji, huo ndio uamuzi ambao uliotolewa na ulipelekea ama ulipokelewa vyema na wananchi na vile vile waliokuwa wakisukuma kesi hiyo wakiongozwa na mwaniaji wa urais kupitia Chama cha Third Way Alliance Daktari Ekuru Aukot na vile vile muungano wa NASA wakiwa na haya ya kusema. Radhi kidogo mtazamaji, lakini tutakuletea picha hiyo akizungumza ama maoni yake yakitolewa Daktari Ekuru Aukot, na pia vile vile tukisikia maoni kutoka upande wa NASA, lakini naarifiwa tumeipata, hebu tuweze kuicheza upate kusikia.
Tulipendekeza katika mahakama kwamba tunaweza kuprint hizi ballot papers hapa hapa Kenya. Nasema hivi sababu hivi leo tuna print pesa za Kenya hapa hapa Kenya. Tuna print certificates kama za KCSE, KCPE, zile za chuo kikuu, university, tuna print zote hapa Kenya. Kwa hivyo tunaweza kufanya hivyo hivyo hapa Kenya.
Wanasukuma IEBC. IEBC inasukuma tu, si ati wanapenda, wanasukuma tu mpaka muende Dubai, mpaka tuende Dubai. Nasema hatuendi Dubai.
Naam, huo ni upande ambao ulikuwa unawakilisha kesi ile, lakini vile vile kwa upande mwingine tume ya IEBC iliweza kujitokeza muda mfupi tu baada ya uamuzi huo kutolewa na kusema kwamba inadhamiria kukata rufaa baada ya kuzungumza ama kushauriana na kundi la mawakili wake. Na kama ninavyofahamu mtazamaji, rufaa hiyo inatazamiwa kuwasilishwa aidha kesho ama kesho kutwa baada ya kukutana na washikadau mbalimbali kulingana na ratiba ambayo iliweza kutolewa siku ya Ijumaa. Hebu tuweze kusikia kauli kutoka kwa mwenyekiti wake Wafula Chebukati.
The Commission shall hold a meeting with all presidential candidates on the 10th of July 2017 at 11 a.m. 2, the Commission shall invite the public to submit memoranda on procurement of presidential ballot papers to reach us by 11th of July 2017 by 5 p.m. And this will be followed by public hearings on the 12th of July 2017. 3, the Commission shall appeal to the High Court decision on public participation in procurement processes.
Naam, mtazamaji, sasa wacha moja kwa moja na msikilizaji vile vile tuingie kwenye mjadala wetu. Kama nilivyokuelezea, wageni wangu tayari wamefika studio, na moja kwa moja tutaanza na tuanze kwa wanawake, kwa kina dada, maanake tuwape fursa wao, itakuwa vema tuwape fursa wao. Na moja kwa moja nitakuja kwako kamishna, tuzungumze na wewe. Wakenya wangependa sana kujua kinachoendelea katika IEBC. Kumekuwa na manunguniko, wengine wanasema kwamba ni kama IEBC bado hamujajiandaa vyema na mpangilio huu. Kwa nini mliamua kukata rufaa kwanza? Karibu.
Ukweli ni kwamba kama umesikiliza vizuri jinsi mwenyekiti wetu amesema, rufaa hii tunaenda ikata, sio kwamba tunaenda kata rufaa kwa ule uamuzi wote. Rufaa hii tunayokata ni kwa jambo moja tu, kwamba public participation inahusianaje na procurement, hivyo peke yake. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni Wakenya na ni viongozi wa nchi hii. Koti imeshakata kauli na imetoa agizo kwamba tusiendelee kuchapisha ballot papers za President Al Ghurair.
Ndio
Na sisi ni Wakenya, tuko chini ya sheria na ni lazima tusikie.
sheria, ndio lazima mfuatilie.
Yes.
Hivi ina maana kwamba katika nyakati za mwanzo, wakati mulikuwa mnapokea maombi ya kuchapishwa kwa karatasi hizi za upigaji kura, hiyo nafasi kwa nini mliamua musije kwa wananchi kwanza, pia kuwapa nafasi yao pia watoe maoni yao?
Ukweli ni kwamba mtu anaelewa zaidi kwamba kuna sheria ya procurement na kuna sheria ya public participation.
Ndio,
Ukweli ni kwamba kama mtu yuko na hii act na asome vizuri procurement, haijaunganishwa na jambo la public participation. Na ndio maana sisi kama tume tunataka kukata rufaa kuelezwa zaidi hasa hii public participation inahusianaje na procurement.
ndio,
Na nataka kuambia Wakenya kwamba rufaa hii sio kwamba itatufaa sisi commissioners 7, sio kwamba itafaa commission peke yake, lakini ni jambo la kutafakari na kulizingatia sana hata mioyoni mwetu, jinsi litaweza kuleta tafaruku katika nchi yetu yote. Kwa sababu Kama tutakuwa na jambo hilo, ni vyema basi sote viongozi nchini kwetu, ministries, department, commissions wote, hata serikali, hata koti yenyewe inatakana ijue ni jambo gani linasema.
Aha.
Yeah.
Tutarudi kwako, twende kwa Mheshimiwa Elachi, karibu sana. Kauli yako kwanza, baada ya yote haya ambayo yametokea, kesi imekuja mpaka uamuzi umetolewa, na tunavyozungumza hivi sasa kuna manunguniko ambayo pia tutakuwa ni wenye kuyasikia baadhi ya watu ambao wanalalamika.
Asante sana.
Kauli yako, unahisi hali inakwenda vipi katika maandalizi yote na upande wa vyama pia?
Wajua, jambo la kwanza tuangalie IEBC yetu, tukubali ya kwamba sisi ndio tulisukuma wale nje. Hawa wamekuwa na muda mchache sana kufanya timeline zile tumewapatia.
Ndio.
Kwa hivyo hata tunapotaka wafanye kazi nzuri na sisi ndio tuwawarudisha nyuma, tutakuja kujiuliza kama Wakenya kweli tulitaka, hasa wanasiasa, tulitaka tuwe na ubusara mwema wakati tunafanya uchaguzi wetu, ama tulitaka kuweka nchi katika hatari kubwa kwa sababu tu ya ile kupendekeza kwetu. Lakini sasa twende katika yale masuala yaliibuka kotini.
Ndio.
Na jambo la kwanza, namshukuru Dr. Ekuta, maana yeye ndiye amefanya hiyo kesi ikasimama. Maanake ukiangalia yale malalamishi yalikuwa ya NASA yote yalitupiliwa mbali.
Malalamishi ya NASA yote yalitupiliwa mbali. Ndio.
Kwa hivyo kama hawangekuwa na daktari leo hii tungekuwa tunaongea masuala mengine.
Ndio.
Na napendekeza ni vizuri pia IEBC waangalie kama ni stakeholders wote sasa waunganishwe wote, maana huwezi jua nani mwingine atakuja kulalamika baadaye. Kwa hivyo yeye na yeye alijitokeza alikuwa tu na swala moja kwamba ukiangalia katika kipengele cha 10 cha katiba, national values na consultative ile election laws zenye tuko nazo tulipitisha.
Ndio.
Nakumbuka tukiwa hata kwa select committee tulisema ni lazima washauriane wote wakubaliane.
Ndio.
Kwa hivyo hapo nampa hongera, yeye ndiye amefanya tukaenda hivyo.
Aha.
Lakini pia koti haikusema mkimaliza yale tumewaambia hamwezi rudia ile kampuni mumeipatia kuchapa makaratasi. Kwa hivyo iliwacha pia hivyo, ikawaambia kampuni hii imepatiwa contract kwa miaka 2. Kwa hivyo kama ni sasa ni jukumu la IEBC.
Aha.
Wakiona wataendelea bado na hiyo kampuni ni sawa, maana koti haikusema.
Aha.
Maana unakumbuka NASA walikuwa wanasema kwanza ondoa hiyo kampuni kabisa na muhakikishe hata hii tenda ya pili ikija hawawezi kuwasilisha makaratasi yao.
Al-Ghurair. Ndio. Hawapo.
Kwa hivyo itakuwa kati ya IEBC kuangalia tunapoenda kwa timeline zetu tufanye vipi, tuhakikishe tarehe 8 tumefanya uchaguzi.
Safi kabisa. Anyoka, karibu sana, ni mtetezi wa sera katika chama ama muungano wa NASA. Kauli yako kwanza kabla, na swali moja ambalo kidogo Wakenya wamekuwa wakilizungumza na tutaweza kupata kusikia kutoka upande wenu. Kauli yenu kwanza baada ya uamuzi huu kutolewa.
Nashukuru kwanza, nataka tu nirekebishe kidogo tu.
Aha.
Nilikuwa natafuta tikiti ya ODM, lakini nilikuwa sasa niko independent candidate.
Ndio. Aha.
Mimi siko katika ODM, niko independent candidate, lakini yule ambaye anapenda sana masuala muhimu ambayo muungano wa NASA unapigania, kwa sababu nilikuwa pale na nilikuwa naamini sana yale ambayo tulikuwa tumesimamia.
Aha. Ndio. Aha.
Msimamo wangu haujabadili sana kwa mambo mengi, lakini mimi siko hapa kwa niaba ya ODM, niko independent candidate nikiwania kiti cha ubunge West Mugirango.
Aha. Aha.
Mimi ni wakili pia. Sasa ningependa nianze hivi. Mwanzo, sijui kwa nini commission ya IEBC inasema kwamba ni presidential ballot papers peke yake zimesimamishwa. Mimi nimesoma hiyo judgment na niko hata nayo in soft. Kuna order mbili na kuna kipengee naona kama kidogo wanasahau kusoma yote, kwamba decision ya kupeana tenda kwa hiyo kampuni ya print election materials including, hii ndivyo wamesema, kumaanisha ni election materials zote pamoja na materials za presidential. Lakini wameamua kivyao, na sijui kwa nini wako na mawakili, hata chairman is my learned senior kusahau kuona kwamba kuna shida. Hiyo ni kusoma selectively, na hiyo italeta shida kesho, kwa sababu wengine wataenda kotini kusema iwapo kulikuwa na order ya kustop printing ya ballot papers zote including zile za presidency, then hakuna muhimu, kwa sababu kuna tofauti gani?
Election materials, election materials. Tunataka elections ambazo ziko free and fair, kwamba ziko na huru na kuna ile haki. Tunatarajia kwamba IEBC inakuwa independent kwa ile kazi inafanya. Ukiangalia kisa na maana ambayo kimefanya watu kwenda kotini pale ni kwa sababu kuna kule kufikiria kwamba kuna uhusiano kati ya vile wale vigogo wa Jubilee na hii kampuni.
Ndio.
Hii ndio sababu kuu imesema kwamba tutakuwa na free and fairness. Ile decision imekuja ambayo commission amesema kwamba koti ya juu, High Court, imefanya makosa kusema kwamba kuna requirement ya public participation. Ukiangalia ile sheria ya procurement inahitaji kwamba kuwe na transparency and accountability. Ukiangalia katiba ya Kenya katika ile article 10 ina umuhimu sana, inasema, na hayo mambo yamekuwa yakiangaliwa, hata ile decision ya nyuma ambayo ilikuwa imepeanwa na Court of Appeal, walikuwa wameangalia kwamba requirement ya good governance na public participation si vitu zilikuja tu kwa sababu tunaweka maneno pale, ni vitu za muhimu. Kwa hivyo vitekelezwe, kwa sababu tunataka ukiwa katika position of authority ama wewe ni kiongozi pale, usifanye vitu vile unafikiria.
Lazima vitekelezwe.
Kwa mfano sasa tunaona kama IEBC ilikaa tu ikaona kivyao tu kitu inawafaa ni hiyo kampuni. Ndio umesikia Ekuru Aukot akisema kwamba hata Kenya tuna uwezo.
Unataka kuambia watazamaji na wasikilizaji kwamba kuna makosa yalifanyika wakati wa upeanaji ama wakati wa kutoa zabuni hii?
Mwanzo nadhani kwamba kuna makosa makubwa, kwa sababu ndiposa hata koti imefikia pale.
Hapa tunaangazia makosa yenyewe kulingana na misingi ya katiba tulionayo.
Ndio nakueleza kwamba kuna makosa pale.
Ndio.
Kwanza katika sheria za kupeana tenda, tenda ya hiyo magnitude, hiyo value iweze peana na private na restricted tendering, ile ya direct procurement, kwamba lazima, ndio maana the issue ya public participation, ya accountability inaangaliwa pale.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hadi kufika pale kusema kwamba imepeanwa direct procurement inakuwa ni shida ya kwanza ambayo lazima iangaliwe. Ndiposa koti imesema kwamba procurement process ianze vizuri kwa zile siku zimebakia, waangalie nini kinahitajika katika Public Procurement and Disposal Act, waangalie sheria inasema nini.
Aha.
Na ndiposa commission imeangalia ikasema ache ianze, inaita memoranda, na ndio iangalie ni nini Wakenya wanataka kusema.
Vyema. Asante sana. Labda Kamishna, kutokamana na kauli hii ambayo Anyoka ametoka kuzungumzia hapa, una kauli gani kuhusiana na uzito wa maneno? Maanake anasema yeye ni wakili na amesoma uamuzi wote vile ilivyokuwa. Na swali hapa labda Mkenya pia analoliwazia ni je, uamuzi ulikuwa unaangazia karatasi za nafasi ya urais peke yake ama karatasi zote za kura?
Kabla sijamjibu wakili, nataka kumuuliza swali moja.
Ndio.
Saa hii tuko mwezi wa 7 na kufikia mwezi wa 10 hapo 11 tutakuwa tunafanya mitihani ya kitaifa. Aniambie kama Ministry ya Education imemuuliza jambo lolote juu ya mitihani hii pale inachapishwa, anajua pale inachapishwa, anajua kampuni inayochapisha, na anionyeshe memorandamu yake aliyopeleka. Kitu cha pili nataka kusema hivi, pia nataka kumrekebisha. Mimi si kusema koti imefanya makosa. Unajua mimi si wakili na mimi si jaji. Kitu nimesema tutaregesha swali. Tunataka tu kuelezwa jinsi public participation inahusiana na procurement. Sijatoa makosa majaji, ndio maana tunataka kupewa undani na maelezo yake.
Aha.
Ndio. Na jambo la mwisho nataka kusema hivi.
Ndio.
Wakenya, ukweli ni kwamba kila mmoja ana mawazo yake na kila mmoja huwa ana uoga wake, na sitaki kuingilia mambo ya uoga huu, labda unatoka wapi, lakini ukweli ni kwamba Wakenya, ningeomba kitu kimoja, labda tuanze kuaminiana. Mi nafikiri shida hizi zote, na sio ati nafikiri, nataka kusema kwamba shida yote tulionayo kama IEBC ni kutoaminiwa. Sababu za kutoaminiwa, mimi labda ni mchanga, kuna mambo mengine sitayasema kwa undani sababu sijui alianzaje. Lakini jambo ni kwamba nimepiga kura mara mbili na kila wakati majibu yanapotoka Hasa ya urais, unaona kabisa kuna shida nchini kwetu, na nafikiri ni kutokana na historia ambayo iko tayari nchini mwetu. Ndio maana, na sisemi ni NASA peke yake, hata mwananchi wa kawaida hawaamini kabisa kwamba sisi tuko pale, ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa ni wa haki, wa uwazi, wa uaminifu na unaoweza kukubalika. Ni jambo gumu sana Wakenya kulikubali. Lakini nataka kusema hivi, ni vyema Wakenya waweze kuamini kile tunachofanya. Na wataamini kwa sababu gani?
Naam.
Nimesema hivi, sisi ni Wakenya, tuko chini ya sheria na uamuzi wa koti tumeuchukulia uzito wa kutosha. Na ndio maana tumesema rufaa yetu inazungumzia tu public participation na procurement.
Participation.
Na nimesema sababu sio sisi peke yetu, ni kwa manufaa ya nchi nzima.
Asante sana. Unapozungumzia Wakenya, pia kumbuka kuna baadhi ya Wakenya wanadai kwamba baadhi yenu katika tume ya IEBC mnapata mwingilio kutoka kwa serikali kuu Jubilee, ni kana kwamba ni inawasukuma katika kutekeleza utendakazi wenu.
Wakati watu wanasema Jubilee, sijui kwamba wanaashiria mtu fulani ndio Jubilee yote ama wanaashiria serikali.
Serikali.
Ukweli ni kwamba mimi Margaret Wanjala Mwachanya sijawahi itwa na mtu yoyote wa serikali, sijawahi pigiwa simu na nikaambiwa jinsi nitakavyofanya uamuzi wangu pale. Na kwa jambo hilo ukweli ni kwamba napenda kuzungumzia sote kama commissioners, lakini jambo hilo sitaki kutetea mtu kwa sababu siwezi sema sote hatufanyiwi hivyo, na wala siwezi kusema kuna mmoja wetu amepigiwa simu ama ameitwa.
Aha. Vyema.
Lakini mimi sijawahi. Kila wakati ninapotoa uamuzi wangu, ninatoa uamuzi kulingana na sheria za nchi yetu na ninaangalia mahitaji na mambo yanayosemwa leo na jana juu ya nchi yetu.
Aha. Aha.
Na mimi niko pale kuhakikisha uchaguzi upite na nchi yetu ibaki.
Asante. Asante sana. Mwachanya ni mmoja wa makamishna mtazamaji katika tume ya IEBC ambaye amekuja hapa leo. Najua mambo ni mengi kuhusiana na tume hii, ndio maana tunamuuliza mambo kama haya, madai ya Wakenya kusema kwamba labda Jubilee kwa wana mkono wao katika masala ya usimamizi wa kura. Labda nikija kwako Mheshimiwa Elachi, tangu uamuzi utolewe tumeona watu kidogo sana upande wa Jubilee ni kana kwamba hawakufurahia ule uamuzi ambao ulitolewa. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili?
Ndio hawatafurahia, manake tunaona ni kama mbinu moja ya kuhakikisha tukifika pale siku ya uchaguzi haya masuala yote tukikosea kitu kimoja, utaona sasa watu watasahau hao ndio wamevuta haya maneno yote na wataanza kusema sasa tumeharibu uchaguzi kwa ajili ya nini?
Aha.
Na ndio maana naendelea nikiomba sisi wote wanasiasa tuache IEBC ifanye kazi yake. Tuliwapatia sheria ya kufuata. Nafikiria swala la procurement ni swala nyeti, manake hata mimi sijaelewa jinsi jaji wangependa public participation ifanywe, na siwezi sema hii tu ndio contract tumeona kubwa, lakini nafikiria ni vizuri IEBC irudi ifanye interpretation ya, na pia swala mwenzangu amelitoa sasa, sitaki kuingilia sana, maana judgment ilikuwa 90 pages.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Takuwa nadanganya Wakenya hapa leo, mimi nimesoma yote na wadanganya kabisa.
Aha. Kwamba tumesoma yote.
Ile nilifanya, niliangalia summary ya the case na nilipenda sana nijue prayers za NASA zilikuwa nini, prayers za daktari zilikuwa gani, na nakumbuka hata Githu hakuweza kujiwasilisha kuleta hata statement zake.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo swala la muhimu ndio tuweze kusaidia Wakenya waelewe ni kwamba ndio judgment ilitolewa, haikuwa judgment mbaya.
Wakenya, ndio, ndio.
Kwanza tusifanye Wakenya waanze kuhamaki kwamba sasa tunaanza. Hapana, nafikiri IEBC imepewa muda, wakifanya vizuri bado tarehe 8 tutafanya uchaguzi. Swala la pili, kesi hii ilikuwa ya presidential ballot peke yake, haikuunganishwa yote kwamba, na ndio maana wakifanya judgment walisema the 5 ballots zinaweza endelea kuchapishwa.
Endelea kuchapishwa.
Hiyo walisema katika judgment yao vizuri.
Ndio. Ndio, nakumbuka. Aha.
Na wakasema hii ya presidential kwa sababu ya daktari Ni lazima wamhusishe na wale wengine wote sasa waitwe. Na naona IEBC imeshatumana, imepeana statement ya kwamba wale wanaogombea urais wote kesho wakutane, wakikubaliana.
Ndio. Kesho wanakutana. Ndio.
Na naomba wakikubaliana pia waisaidie sasa IEBC kwenda kotini kujua ni vipi ndio tumalize haya maswala, ndio nchi pia itulie.
Aha.
Unajua maswala haya yote tunapoongea tunafanya Wanakenya wanakuwa na ile dukuduku, wasiwasi.
Wasiwasi, dukuduku, ajui kuna mipango gani mingine.
Naona saizi watu wengi ukiona mabasi wameanza kwenda nyumbani, sasa hawatapiga kura kwa sababu ya wasiwasi tu ile tunajaribu kuingiza baridi kwa Wakenya. Sidhani kama ni vizuri pia kama wanasiasa.
Aha. Safi kabisa. Anyoka, nitakuja kwako kidogo. Naomba tuwape fursa pia watazamaji na wasikilizaji tuweze kusikia hisia zao kuhusiana na vile mjadala unavyokwenda. Tumeuliza swali kupitia kwa Facebook, kupitia kwa Twitter na vile vile hapa hapa kwenye redio nimekuuliza, je, uamuzi wa mahakama kuhusu uchapishaji upya wa karatasi za kupigia kura utatatiza mpango wa uchaguzi au la? Asanteni sana kwa wote ambao mnaoshiriki, wanaosikiza vile vile, asanteni sana. Niko na mmoja hapa anasema maisha hawajubilini kama walikuwa na nia ya kuiba kura ndio sababu hawajafurahi. Nadhani haya ni baadhi ya mambo pia tumemzungumzia na kamishna hapa ameweza kuweka wazi kabisa. Dickens akiwa maeneo ya Ruaka anasema mahakama iko sawa, serikali ni ya Wakenya wote milioni 45. Tuweni tayari hivyo hivyo mpaka hata baada ya uchaguzi utakuwa na kupelekea malalamishi kotini. Raundi hii ukiona mwenzako anyolewa chako kitie maji. Asante sana. Hakutaathiri kamwe hata hasa katika nafasi ile ya urais. Hiyo ni kazi ndogo tu kwa tume bila shaka. Haya, Ali kabisa 75% wanasema kama waweza athiri tofauti ya karatasi ya MCA ni ile ya president. Naomba kujua na mtu asiogope kwenda uchaguzini. Shafi akiwa maeneo ya Lukongo anauliza asilimia 75 waweza athiri tofauti ya karatasi ya MCA na ile ya president, naomba kujua. Haya, tutakujulisha vile vile. Mko wengi tu hapa mnaozungumza. Edwin Kiboi Kaben anasema mahakama imeonyesha venye ameanza kuwa kangaroo court na hata uchaguzi siku itafanyika, lakini kuweka wazi demokrasia, hiyo ndio haki ya kupigia kura kila baada ya miaka 5. Abdikadir akiwa katika eneo la Wajir pia anasema mchango wake hapa, uchapishaji upya wa karatasi ya kupiga kura italeta tatizo kidogo. Hivyo ndivyo anavyosema kwa uchaguzi, kwa kuwa hatuna muda wa kutosha kuchapisha idadi hiyo ya makaratasi. Nadhani tuko naye hapa kamishna, utatuelezea kuhusiana na namna mumejiandaa katika hiki kipindi kimesalia. Je, mna muda wa kutosha? Abdikadir hapo anauliza. Owino Joba, IEBC waache uzembe na ujinga. Mbona unasema hivi? Kuchapisha hizo makaratasi ni kazi ya siku 5 tu. Haya, Omar Chozi anasema sidhani kama kuna shida na muda uliobakia, ni IEBC yenyewe ndio iache Kiingereza kingi. Maoni ya Wakenya haya waheshimiwa. Paul Kapchanga Omusacha anasema la, Uchina inawapiga kura wengi kuliko Kenya na huwa wanatumia siku 7 kuchapisha tu. Sisi muda bado tunao, bado tunabakia pale pale kwenye swala la muda. Nadhani Wakenya wanataka kujua muda, je, mko nao wa kutosha? Enoch Mandila anasema kwamba yuko Nakuru pale, IEBC waache kucheza na vichwa vyetu, muda bado uko tena sana, bora wawahusishe wadau wote kutoka vyama tofauti. Nadhani Mheshimiwa Elachi aliweza kutaja kwamba kesho kuna mikutano kutoka kwa washikadau wote na watahusishwa ili kuangalia vipi watakavyokwenda baada ya hapo. Hebu tuangalie swala la muda ambalo tutakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji. Tutachukua mapumziko kidogo, lakini tutakuja kuangazia swala la muda. Vipi muda uko wa kutosha kuchapisha na makaratasi kufika hapa kwa wakati unaofaa? Na mapema hii leo pia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika sehemu ya Baringo akiendelea na kampeni zake. Nitakuja pia nitakupa kauli ya Rais Uhuru Kenyatta amesema nini kuhusiana na dukuduku ambalo alikuwa nalo kuhusiana na maandalizi ya kura. Endelea kuwa nasi, hiki ni kipindi cha Kenya Leo kupitia Radio Maisha na vile vile kupitia KTN News. Tutakuja tuendelee na mjadala kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.